Majina yangu naitwa Mwalimu Shori Fanuel Maduhu, mwakilishi wa chama cha walimu wilaya Nyamagana. Kimsingi tukio lililotokea linasikitisha kwa sababu hatukutegemea. Mwalimu ni mwanachama wetu wa muda mrefu, ni mkongwe, ana miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo tulitegemea ni moja kati ya washauri wazuri sana kwenye vituo, na kimsingi kama chama cha walimu Tanzania, marehemu mpaka imefikia hatua hiyo, hatujawahi kupata tatizo lolote. Hatuna taarifa yoyote ofisini ya matatizo yake ya kikazi. Kwa sababu ya aina ya tatizo lilivyotokea, sisi tumejaribu kufuatilia, lakini tumejiridhisha kwenye mazingira yote ya kazi palikuwa salama. Na sisi hata majuzi tu wakati tunafuatilia malipo yake, malipo ya likizo, mwalimu alitakiwa kwenda kujaza vendor form. Kwa hiyo alikuwa kwenye procedure nzuri tu na hapakuwa na kitu chochote kile kilichoripotiwa wala kuleta kesi katika chama cha walimu Tanzania. Marehemu jina lake alikuwa anaitwa Said Ngasa, na kimsingi amekuwa makamu mkuu wa shule Buhongwa, shule ya sekondari, lakini baada ya waraka wa watumishi kuwataka walimu baadhi warejeshwe msingi kuja kuboost, alikuwa ni mmojawapo ambaye alipangiwa shule ya msingi Bulale, na tangu amehamishiwa pale amekuwa akitoa ushirikiano mzuri tu. Na mimi katika kutembelea, nimewahi kutembelea pale nikamkuta akiwa kaimu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bulale kwa kipindi fulani. Kwa hiyo nafikiri alikuwa anashirikiana vizuri na walimu wenzie pale. Umauti kimsingi sisi kama chama cha walimu tumeupokea jana kwenye saa 9 hivi alasiri. Saa 9 alasiri tukapokea simu pale chama cha walimu kwamba kuna tatizo la mwalimu wenzetu amecommit suicide. Kama ambavyo taratibu za maandalizi zinafanyika mpaka sasa hivi tunategemea marehemu anasafirishwa kwenda Tabora ambako ndiko alizaliwa kwa mujibu wa maelezo ya familia.
Kwa majina anaitwa Paulo Magongo. Paulo Magongo ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyambiti, kata ya Buhongwa.
Mwenyekiti, unaweza kutueleza kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa, kwa sababu tumepata taarifa kwamba kuna mtu amejinyonga ambaye wadhifa wake ni mwalimu. Iko vipi?
Hii ni kwamba ilitokea jana muda wa mchana. Mi taarifa nilizipata kwenye saa 8 kasoro au saa 8 hivi. Kwa hiyo nikaja sehemu ya tukio, nilivyokuta nikakuta mlango ndio umebomolewa, akamkuta jamaa amejinyonga hapo. Kwa hiyo kilichofanyika nikafuata tu taratibu, nikataarifu polisi, basi na uongozi mwingine, mtendaji wa kata. Polisi walifika, walichukua muda kama masaa 2 baada ya kupata taarifa, lakini walifika. Walivyofika wakaja sasa, tukaja kumkaangalia tukio lilivyo, na pia wakamcheki yeye, kumkagua mfukoni, wakakuta alikuwa na pesa, lakini pia wakakuta kulikuwa na kaujumbe jumbe kalikuwemo pia humo mfukoni.
Ujumbe huo polisi walisema unasomekaje?
Walisema tu ni kwamba marehemu amejiua kwa ajili ya kijana, sijui anaitwa nani, kijana ni mtoto ambaye amemkuza, amemlea, lakini anaona hamsaidii. Kwa hiyo ni kwamba amemkuza, amemsomesha na amepata kazi, kwa hiyo hamsaidii. Yaani ujumbe ni wa namna kitu kama hicho.
Huyo kijana amemzaa yeye mwenyewe, amemlea tu.
Amemlea, ni kama kijana ambaye mke wake sijali kama alimkuta mke wake ana mtoto huyo. Kwa hiyo alimkuza, akamsomesha. Kwa hiyo na mwezi wa 12 kijana walifunga ndoa. Hiyo ndoa tulishuhudia hapa, lakini anaishi Dar es Salaam baada ya kuwa ameshapata kazi huko kule. Kwa hiyo ilionekana ni kwamba ni chanzo ni kama hicho.
Okay.
Ina maana tatizo inaonekana ni kama ndani ya familia tuseme. Yaani shida ya matukio haya ni kwamba unapokuwa una shida, tatizo, watu wajifunze kusema na mwenzake au kumweleza mwenzake tayari afunguke na kuweza kupata ushauri. Na maana ukishamweleza mtu hawezi wewe kufanya jambo kama hilo. Atakushauri, utafunguka na utajisikia uko huru. Lakini ukiwa una tatizo alafu uko unaendelea kukaa nalo kichwani, lazima likuumize. Kwa hiyo maamuzi utakayoyafanya utaona ni ya msingi hata kama si ya msingi.
Mwalimu alikuwa anafundisha shule gani?
Alikuwa anafundisha shule ya msingi Bulale,
Bulale Buhongwa,
kata ya Buhongwa.
Tunakushukuru sana mwenyekiti.
Naitwa Hadija Hamisi, natokea shule ya msingi Bulale.
Mwalimu alikuwa anakufundisha somo gani marehemu?
Mwalimu alikuwa anafundisha Rasta B Kiswahili.
Wewe unasoma darasa ngapi?
Rasta A.
Mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani alivyokuwa anafundisha?
Alikuwa ni mtu mpole, mzuri, ana tabia nzuri na alikuwa anatupenda sana.
Unakumbuka mara ya mwisho aliingia darasani alifanya nini?
Alimuita mwalimu akamuuliza upo mada gani na alimwambia akaondoka.
Okay. Mwalimu alishawahi kukuchapa?
Hapana.
Binafsi wewe unamkumbuka kwa lipi kwenye masomo?
Kwenye masomo namkumbuka kwa sababu alikuwa anafundisha vizuri.
Okay.